ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu mtume wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kurejesha shukrani za dhati kwake yeye Mola Azza wa Jalla wa Ta'ala fi ula, aliyetuwafikia na kutuwezesha tukawa ni wenye kukutana katika Ijumaa hii ndani ya siku tukufu, tukiwa ndani ya sehemu patukufu, na pia tukiyaelezeana maneno matukufu ambao ni maneno ya Mola Azza wa Jalla wa Ta'ala fi ula pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni neema zake, ni kudra zake, ni rehma zake, ni hikma zake ametuafikia mimi na wewe, ili mradi tuwe ni wenye kurejesha shukrani kwake yeye, kwa sababu yeye mwenyewe ashatwambia la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mola Azza wa Jalla anatuambia ya kuwa pale mtakaponishukuru mimi, basi nami ni mwenye kuwazidishia nyinyi. Na pia Mola anatuambia nitawazidishia. Pengine Mola alikuwa amekujalia neema ya afya, ukawa ni mwenye kumshukuru yeye, basi atakuwafikia afya.
Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia elimu tano tofauti tofauti ambao hakuna yeyote anayejua isipokuwa yeye. Cha kwanza ni nini? Ilmu saa. Cha pili ni nini? Wayunazzilu lghaith. Ya tatu, wayalamu ma fi larham. Ya nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan. Ya tano, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haya ni mambo matano, na sisi insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaeleza kwa kadri ambao tutajaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia inna Allaha indahu ilmu saa, ya kuwa Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayejua elimu ya kiyama. Bimaana hata ukakuja na mtandao ya aina gani huwezi ukajua, bali hii ni mambo ambao hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku katika masiku alijiwa na Makureishi. Makureishi kama tunavyofahamu walikuwa na machallenge tofauti tofauti, walikuwa wakipenda kuzozana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuhojiana na yeye, huku wakichukua challenge tofauti tofauti, ili mradi cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iwe ni yenye kushuka. Makureishi waliwaendea Mayahudi na kuambia, enyi Mayahudi, hakika huku kwetu kuna jamaa mmoja kajitokeza, anajiita yeye ni mtume wa zama zetu hizi, bali yeye katumilizwa kwa ulimwengu mzima. Hebu tupatieni challenge ambao tutampelekea yeye ili tujue yeye ni mtume wa kweli ama ni wa urongo. Wakamwambia, tutawapatia maswali matatu. Haya maswali matatu huyo Muhammad akiyajibu, basi mujue ya kuwa yeye ni mtume wa kweli. Swali la kwanza walimwambia, mwendeni huyo Muhammad mumwambie, tupatieni ama tupatie katika hiyo Qur'ani yako ama elimu hiyo ya utume uliokuwa nao vijana ambao wametajwa katika Qur'ani wenye kisa cha ajabu sana. Swali la pili wakamwambia, nendeni kwa Muhammad mumuulize ni mfalme gani ambaye alimiliki katika ulimwengu huu mzima na pia alikuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali la tatu wakamwambia, mtamuuliza kiyama ni lini? Angalia maswali hayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatoi elimu kwa kichwa chake, bali kawaida husubiri wahi itokayo kwa Mola Azza wa Jalla wa Ta'ala fi ula. Swali la kwanza walimuuliza kuhusu vijana ambao kisa chao kilikuwa cha ajabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui, na bali alikuwa ni mwenye kusubiri wahi. Akawaambia, ni Makuraishi, kujeni kesho nitawajibu. Wale Makuraishi wakasema sawa. Yote hayo ni nini? Mtume anasubiri jawabu itokayo kwa Mola. Ikapita masiku kadhaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapata jawabu yoyote, mpaka mwisho akawa ni mwenye kubabaika, sababu ni challenge tayari, na itakuwa ni sababu ya yeye pamoja na dini kudarajika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya baada ya muda kadhaa na kumwambia, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Ewe Muhammad, usiwahi sema kitu, wala taqulanna li shay'in. Mwenyezi Mungu anamwambia lanna li shay'in, ya kuwa usiseme na usiseme kwa kitu ya Ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuteremshiwa aya hii akawa ni mwenye kupewa jibu la kwanza. Tukifupisha tukienda kwenye mahali shahid, jibu la kwanza kuhusu vijana, Mtume aliambiwa innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ya kuwa hao ni vijana ambao walimwamini Mola wao nasi tukawa ni wenye kuwazidishia wao uongofu. Swali la kwanza, ambao hao almaarufu sisi tunawafahamu ni ashabul kahf, imeelezwa kisa chao kwenye Qur'an. Swali la pili, Mtume akaambiwa wayasalunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Mtume anaambiwa huyo mfalme ambaye amemwamini Mola Azza wa Jal na alikuwa ni mwenye kumiliki, maana sio kumiliki, bali alikuwa ni mfalme aliyetawala ulimwengu huu mzima. Wanakuuliza wewe kuhusu Dhulqarnain, waambie tutawatajia kisa chao kwa upana zaidi. Lakini swali la tatu walimuuliza kuhusu kiyama. Mtume akaambiwa wayasalunaka ani saa qul innama ilmuha inda rabbi wama yudrika la'alla sa'at takunu qariba. Hapo ndio mahali shahid. Mtume anaambiwa ya kuwa hao Makuraishi wanakuuliza wewe kuhusu kiyama, kuhusu kiyama, waambie ewe Muhammad, hakika ya elimu ya kiyama iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, na wao kiukweli walikuwa hawasubiri jawabu lingine, bali walikuwa wanasubiri ili jawabu pekee ya kuwa kiyama anayejua ni Mola. Na Mayahudi tayari walikuwa washapata katika vitabu vyao vya Taurati na Injili ya kuwa elimu ya kiyama hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mtume angalisema kiyama itakuwa ni tarehe fulani katika mwezi fulani mwaka fulani ama baada ya wiki fulani, wangemwambia wewe umekosea katika jibu lako. Wayasalunaka an dhil-qarnayn inna Allaha indahu ilmu saa, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye pekee ndiye anayejua elimu ya kiyama. Tutosheke na hayo, turudi kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyotushereheshea kuhusu mambo na kiyama na kutuwekea wazi kabisa na kutubainishia kisawasawa. Nayo si nyingine, ni wapi kisa cha Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anasema ya kuwa bainama nahnu julusun inda rasulillah, kisa maarufu, bainama nahnu julusun inda rasulillah, baina yetu sisi tukiwa tumeketi mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh talaa alaina rajulun shadidu bayadi athiyabi. Sayyidina Umar anasema ghafla akatokeza kwetu sisi mtu ambaye nguo zake ni nyeupe mno, shadidu sawadi sha'ri, nywele zake ni nyeusi mno, la yura alayhi atharu safar, wala haionekani kwake yeye athari yoyote ya safari, wala yaarifuhu minna ahad, wala hakuna katika sisi yoyote anayemjua. Angalia sifa za huyu bwana. Cha kwanza, shadidu bayadu thiyabi, nguo zake ni nyeupe mno. Shadidu sawadi sha'ri, nywele zake ni nyeusi sana. La yura alayhi atharu safar, tukasema huyu bwana pengine ametoka sehemu fulani.
Wa bwana fulani, lakini katika sisi hakuna anayemjua. Na zama zile ilikuwa ni zama ambao watu wanasafiri majangwani, sehemu desert, unasafiri sehemu fupi, tukishafika tayari nguo zako kama ni nyeupe zimebadilika kuwa na vumbi, nywele zako tayari zitakuwa zishabadilika kuwa na vumbi, lakini huyu bwana hana athari yoyote ya safari, na wala hakuna katika sisi yeyote anayemjua. Alifanya nini? Jaa hatta jalasa inda nabii sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana alikuja akaketi mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akawa ni mwenye kuegemeza magoti yake mawili kwa magoti mawili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, licha ya hayo akawa ni mwenye kuweka maganja yake mawili juu ya mapaja mawili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe jiulize, wewe ungefanya nini? Mtu kama huyu aje afanye jambo kama hili, tayari ingekuwa mshamshika mshamkamata kisawasawa, lakini hii yaonyesha utulivu wa masahaba radhiallahu anhum. Baada ya kufanya jambo kama hili, faqala, kisha akawa ni mwenye kusema ya Muhammad, ewe Muhammad, na wala hakusema ya Rasulullah. Lau kama angalisema ya Rasulullah, tungesema huyu pengine anajuana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kawaida waliokuwa wakipenda kutumia hili neno ya Muhammad walikuwa ni mabedui, al-A'rab walikuwa ni mabedui, ndio walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Muhammad bila ya kumwambia ya Rasulullah. Akasema ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni an al-Islam, nipatie habari mimi kuhusu Uislamu. Mtume akamwambia al-Islamu an tu'mina billahi, al-Islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta. Mtume akamtajia nguzo tano maarufu zinazojulikana katika Uislamu, hatuhitaji kueleza. Mtume baada ya kumpatia jibu, yule bwana akamwambia sadaqta, umesema kweli. Yule bwana anasema sadaqta, umesema kweli ewe Muhammad. Sayyidina Umar anasema faajibna lahu, sisi tukawa ni wenye kumshangaa yeye, yani yasaluhu wa yusaddiqu, anamuuliza Mtume kisha anamsadikisha yeye. Kawaida mwanafunzi akimletea mwalimu wake maandishi, nani anayecorrect? Ni mwalimu, kwa kuwa mwalimu tayari anajua. Na huyu bwana amekuja kwa Mtume na kumuuliza swali, tungalisema pengine anataka kujifundisha kutoka kwa Mtume, lakini yusaddiqu, anamsadikisha yeye, anamcorrect. Wewe leo sasa hivi akikwambia Masjid Raudha kuna mtu fulani ameingia anaitwa fulani, kisha ukamwambia ndio umesema kweli, ina maana ya kuwa huyu tayari ashamuona yule aliyeingia Masjid Raudha, lakini huyu hakumjui kamwe, na anamwambia Mtume sadaqta, umesema kweli. Faajibna, tukashangaa, yasaluhu wa yusaddiqu, hivi anamuuliza Mtume kisha anamsadikisha yeye, yani kumcorrect yeye. Tosheka nayo. Akamuuliza tena swali la pili, akamwambia akhbirni anil iman, nipatie habari mimi kuhusu imani. Mtume akamwambia al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Akamtajia nguzo sita za imani ambao ni maarufu kwetu sisi, hatuhitaji kueleza. Yule bwana baada Tena akawa ni mwenye kumjibu Mtume na kumwambia sadaqta, umesema ukweli ewe Muhammad. Masahaba bado wanaendelea kushangaa, simu bwana ni aina gani, yuko vipi? Akamuuliza tena swali la tatu na kumwambia akhbirni anil ihsan. Tunakuja kwenye mahali shahid, nipatie habari mimi kuhusu ihsan. Mtume akamwambia al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ya kuwa wema ama ihsan ni kumwamini Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe wamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni yeye, basi itakidi ya kuwa innahu yarak, hakika yake yeye anakuona. Na ni kweli nguzo zote zilizotajwa, iwe ni ya ihsan, iwe ni ya iman, iwe ni ya Islam, huwezi ukafanya bila ya ikhlas. Ukifanya bila ya ikhlas, amali yako itakuwa ni yenye kuishiria na itakuwa haina maana yoyote. Kisha swali la mwisho ambao alimuuliza ni kwamba alimwambia akhbirni an saa, nipatie habari mimi kuhusu kiyama. Na sisi tunajua ya kuwa elimu ya kiyama hakuna aliyekuwa naye isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia bal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, huyo mwenye kuulizwa kuhusu kiyama siyo mjuzi zaidi wa hilo jambo kuliko huyo anayeuliza. Ufahamu hapo? Anamwambia huyo mwenye anauliza kuhusu kiyama ndiyo mjuzi zaidi kuliko huyo anayeulizwa. Bimaana wewe uliokuja kuniuliza ndiyo wajua zaidi kuliko mimi. Masahaba wanashangaa, huyu amekuja kumuita Mtume ya Muhammad, tunajua tayari yeye ni mbedui, na wala hakumuita Rasulullah, tukajua yeye ni mjuzi. Kisha tuambiwa ya kuwa yeye ndiye anayejua zaidi kuliko Mtume. Ni mtu aina gani huyu? Yule bwana akamwambia, ikiwa wewe hujui kuniliko mimi, basi akhbirni an amaratiha, nipatie habari mimi kuhusu alama za hiyo kiyama. Angalia sasa, Mtume hapa anampatia huyu bwana alama za kiyama ambao mimi na wewe katika zama zetu hizi tunatakiwa tuwe ni wenye kuzingatia jambo kama hili. Mtume akamwambia huyu bwana, antalida al-amatu rabbataha, ni amzae kijakazi bosi wake. Maneno makubwa hayo, ni maneno mazito, ni maneno ambayo inahitaji kushereheshwa. Mtume anamwambia ya kuwa moja katika dalili za kiyama utamkuta kijakazi amemzaa bosi wake. Kivipi? Utajiuliza kivipi? Wanavyoni kilima kama hii wakawa ni wenye kutushereheshea na kutuambia ya kuwa ikishakaribia kiyama vijakazi watakuwa wengi mpaka watakosekanwa wanawake wa kuolewa, mpaka itabidi bosi amuoe kijakazi chake. Moja katika tafsiri za maulama, mpaka itabidi kijakazi amuoe, aolewe na bosi wake. Sasa huyu bosi akimuoa kijakazi chake, yule mtoto atakayezaliwa na kijakazi si ndio atakuja kuwa ni mrithi wa huyu bosi? Basi baada ya huyu bosi kuondoka katika ulimwengu, atakayekuja kurithi mali ya huyu bwana atakuwa ni mtoto wa kijakazi, na kijakazi tayari atakuwa ashamzaa bosi wake. Ni maneno Mtume ameyaeleza kwa kufupisha, lakini maana yake ni marefu sana. Kisha alama ya pili akampatia ni kuwa wa antara alhufata alurata alalata riaa ashati yatatawaluna fil bunyan, Wa utakuja kuwaona watembeaji wa mguu chuma, yani wao hawana viatu kamwe, kwa sababu ya ukosefu wa mali, senti. Al-urata, watembeaji uchi kwa ajili ya ukosefu wa senti. Al-alata, maskini. Riaa shati, wachungaji wa kondoo. Tayari kitambo wachungaji wa kondoo walikuwa wakijulikana kama masakini. Sasa watu wenye sifa kama hizi nne utakuja kuwaona yatatawaluna fil bunyani, wakishindana katika kurefusha manyumba, katika kurefusha mijengo. Angalia, wao walikuwa hawana viatu vya kuvaa kwa ajili ya senti, walikuwa ni maskini, walikuwa wakitembea uchi kwa ajili ya senti, hawana pesa ya kununua mavazi. Riaa shati, wachungaji wa kondoo kwa ajili ya ukosefu wa senti. Leo yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kurefusha mijengo. Huyu akishajenga ghorofa floor kadha, huyu naye anaongeza kushindana na huyu bwana. Na wakati mwanzo wa kazi yao walikuwa ni alhufata alurata alalata riaa shati. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisa hiki kilipoelezwa na Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, anasema baada ya hayo yote yule bwana fantalaqa, akawa ni mwenye kuondoka. Sayyiduna Umar anasema falabithtu maliyan, nikakaa muda mchache. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuniambia mimi, ya Umar, ewe Umar, atadri man sail, hivi wewe wamjua ni nani yule muulizaji alikuja kuuliza yale maswali? Sayyiduna Umar akamjibu na kumwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi. Mtume akawa ni mwenye kumjibu yeye na kumwambia innahu Jibril, huyo ni Jibril. Kumbe alikuwa ni Jibril, jaa liyuallimakum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha nyinyi dini yenu, na tayari tushapata mafunzo. Na wanavyuoni wanatuambia kuwa haya maelezo ambao Jibril amekuja kuyaeleza hapa, lau tukajaribu kuyafuatilia maelezo yake kwa upana zaidi, bali ndiyo itakuwa ni ukamilifu wa elimu ya dini ya Kiislamu. Naona muda nao utakuwa umefika. Mwenyezi Mungu kwa haya mafunzo ambayo tumeyapata, Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutunufaisha nao, na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na misukosuko ambao itakuja kuwapata watu siku ya Kiyama, na atujalie miongoni mwa wale ambao wamepata kivuli chake siku ya Kiyama. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bari al-umam wa umuri an-ni'am, la nara bima qada wa hakama al-hakim lil-fana'i wal-'adam. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin alladhi haraba al-batila wa ayyada al-haqqa wa ahya al-fadaila wa tamasa ar-radhaila wa tammama makarim al-akhlaq wa hada an-nasa ila sirat al-mustaqim. Ikhwata al-a'izza, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, falaqad faza al-muttaqun. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha, faman wajada khayran falyahmidillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Wal kayyisu man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut, wal 'ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. Wa salla 'ala nabiyyikum, fa inna Allaha amarakum bis-salati alayhi. Yaqulu tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.